Ni raha au karaha? Mwigizaji Rose Ndauka na mumewe wanazungumzia juu ya maisha yao ya ndoa.
Vijana wengi wanaogopa majukumu.
Wataongeza watoto zaidi?
Atakapohitaji yeye, atakaposema stop.
Mimi ni mtu ambaye kwanza napenda sana watoto.
Na ni njia ipi wanaweza kutumia kupanga uzazi wao?
Sisi huwa tunashauri vidonge vya Trust Lily vitumike na mwanamke ambaye yuko kwenye mahusiano ya muda mrefu.
Na huku wasanii Hamisa Mobetto naye Shilole wakikuonyesha namna ya kupendeza na vazi la jezi ya tii. Hapo sasa. Habari za sasa na karibu kwenye NIRVANA, kipindi ambacho kila wiki kinaungana na wewe kupa mambo mbalimbali kwenye mitindo, yani fashion, kwenye sanaa, kwenye urembo, bila kusahau style za maisha. Leo tuko hapa Epison Lounge, Oyster Bay, Dar es Salaam, Tanzania. Mgeni wangu ni superstar ambaye tumemfahamu kwenye luninga tangia na miaka 17 tu. Jina lake ni Rose Ndauka, ambaye hivi leo tunapoongea ni moja ya majina makubwa zaidi kwenye masoko ya uigizaji, filamu na tamthilia hapa nchini Tanzania. Kwa mara ya kwanza anaungana na mume wake Mr. Hafidh katika mahojiano haya maalum kabisa. Karibuni sana wote wawili.
Asante sana, shukran.
Dada lao Rose, tunashukuru kwa kutuletea shemeji vile vile. Karibu.
Asante, na mimi nashukuru pia.
Mambo yanaendaje lakini ndoa tamu jamani?
Ndoa kiukweli, especially mkiwa na maelewano, ndoa inakuwa tamu sana. Unajua, mtakapokuwa mnaongea lugha moja, mnasikilizana, mnashauriana, inatoa nafasi ya kila mtu kujifunza vitu kutoka kwa mwingine. Kwa hiyo mimi siwezi, I don't complain, ndoa yangu iko tamu sana.
Eti. Ndio maana hata jamaa kitambi kinazidi.
Kwa wanaonifahamu kwa miaka miwili iliyopita wanaweza kuona kuna tofauti mkubwa sana. Kimwili, rangi, of course muona shine eh? Hii sababu ya ndoa.
Eti jamani, na sisi tuingie ambao hatujaingia bado.
Yeah, na kubwa zaidi nilikuwa nataka niseme kwamba tunatakiwa kuwa impress vijana wengi kuweza kuingia kwenye ndoa. Anyways, tulikuwa tunatania tu, lakini ndoa ina mafanikio makubwa sana. Unaweza ukaingia kwenye ndoa kama kuna baadhi ya vitu ulikuwa huja accomplish, ukiwa na mwenzio very easy kwa sababu yes, na kikubwa zaidi wanapenda kuwaambia vijana, jaribu kuwa na mtu ambaye unahisi ni mshikaji wako, rafiki yako, jamaa yako wa muda mrefu.
Mnashauriana.
Mnaweza mkafanya vitu vikubwa and wonders kwenye maisha. Mimi nimekuwa na mabadiliko ya ghafla makubwa ambayo mwisho wa siku naona kuna watu watakuwa wanaongea maneno mengine mengi tofauti huko. Lakini yote ni kwa sababu tu ni baraka za Mwenyezi Mungu. Kuingia kwenye ndoa ni sehemu ya ibada au ni sehemu ya nguzo ya imani ya aina yoyote ile duniani.
Naam. Rose, unadhani kwa nini vijana wengi siku hizi wanaogopa kuingia kwenye ndoa?
Vijana wengi wanaogopa majukumu. Yaani wanaona nioe. Kwanza anaona kama kuna mambo fulani fulani ya kwake atayaacha, which kama kijana ili uweze kupata msimamo mzuri wa maisha lazima baadhi ya vitu uviache ili uweze kwenda sawa yani.
Kwenda mbele.
Yes, kwenda mbele. Kwa hiyo ni watu tu kuogopa majukumu. Mwingine anahisi kwamba atakosa uhuru, kuna wengine sio wasikivu. Kwa hiyo swala zima kwamba itabidi yeye akiwa anataka kutoka aombe ruksa, anaona kwangu mimi hiyo ni ngumu, yes, ni haiwezekani.
Haiwezekani.
Kumbe ni vitu tu vya kuelewana. Ndio maana baba hapa amesema ni vyema mtu uingie kwenye ndoa na rafiki yako na mtu ambaye anakufahamu vizuri na wewe unamfahamu, ambaye tayari mmeshakaa at least miaka miwili mitatu, mmejuana vizuri. Hata ukiingia kwenye ndoa, yani kutakuwa hakuna changes kubwa. Kwa hata ruksa unaomba tu kama rafiki, inakuwaje mimi nataka kama nikapate lunch hapo au dinner. Kwa hiyo inakuwa sio mbaya sana.
Anakuruhusu kirahisi rahisi hivyo kama ulivyo unaongea. Nyie mlikutana vipi? Mlikutana wapi? Na ikawaje kawaje kwanza?
Nitajibu mimi au ajibu?
Nilikuwa nakuangalia na wewe utafanyaje hapo?
Sijui ajibu yeye au tuongeza. Che kuongeza ndimu.
Zungumza. Kama unataka unahitaji msaada.
Okay, mara ya kwanza kabisa tulikutana 2011, is it 11 12? 2012. Nilikuwa nimealikwa sehemu kama judge, lakini wakati huo yeye alikuwa host wa hiyo event. Kwa hiyo wakati tunakutana Kashangaa ameniachia bonge la smile. I was like, oh, okay.
Imekuwaje jamani?
Nikasema, oh, by the way alikuwa amependeza sana. Nikamwambia you look good.
Handsome, eh? Peke yake. Looking handsome.
Yes, yani alikuwa kiukweli amependeza. Kwa hiyo nikamwambia you look good. Akacheka. Kwa hiyo from there yani tukawa tumesalimiana na nakumbuka ni maneno hayo tu ndo tulikuwa tumeongea. Kwa baada ya hapo baadaye akaniita on stage, nadhani nilikuwa naenda kuongea kitu au kutoa zawadi, kitu kama hicho. Nikaenda nikamwambia, hey, kumbe wewe ndio host. Akasema ya. Kwa hiyo nikaenda pale nikatoa zawadi. Baada ya hapo hatukuonana tena.
Alright. Hafidh, kutokana na ustaa aliokuwa nao Rose, tayari wewe mwenyewe sema ulikuwa umeshamfahamu mpaka picha ya gazeti umechana umeweka ukutani mwenyewe, eh? Haukuogopa kwamba nikiwa mwanamke mashuhuri kama hivi kweli nitaweza? Kwa sababu kuna wanaume wengi ambao wana admire wanawake kama Rose, lakini kupata ule ujasiri kusema kama mimi naenda kujipeleka mzima mzima, unakuwa haupo. Haukupata uoga wa namna hiyo, na kwa nini?
Kwanza kabisa mimi kitu ambacho nilikuwa nakiamini ni kwamba mapenzi hayachagui na mapenzi wala hayabagui. Lakini ukiachilia mbali hilo la ustaa wake, nilikuwa naamini kabisa kwamba kama yeye ataweza kuniridhia mimi na mimi nikamridhia yeye, ina maana vitu vingine vitakuwa pembeni kwanza. Then tutaweza kutengeneza maisha yetu na misingi ya ndoa. Kwa hiyo mimi nitasimama kama mume na yeye atasimama kama mke. Na ndivyo ambavyo ilivyo. Nadhani pia Mungu alikuwa na sababu yake kubwa sana kati yangu mimi na mke wangu. Na ndio maana mpaka leo tumekuwa pamoja. Sikuingiwa na uoga wa aina yoyote. Sijui unanielewa? Japo kuna watu wa karibu walikuwa wananiambia kwamba inawezekana hauwezi kumuoa Rose Ndauka. Kwanza kwa hadhi yako kipindi kile bado nilikuwa niko mwanafunzi, you are young, hauwezi, sijui unanielewa eh? Ana majukumu yake, kashaanza maisha yake binafsi. Unaweza kumatch naye vipi? Kwa hiyo kuna watu wengi walikuja kunikatisha tamaa, lakini moyo wangu ulisema no, I need this. Na kweli nikawa in, mpaka leo tuko hivi pamoja. Yeah.
Kwa ujasiri huo jamani, tuweni wajasiri. Kwa pamoja mna watoto wangapi?
Kwa pamoja tuna watoto watatu.
Tuna watoto watatu.
Ambaye ni Naveen,
Naveen ndo first born. Kuna ana second born anaitwa Rukaiya, huyo ni wa kwangu.
Second, Rukaya,
Alafu the last one ndo yule chali unamuona, Abdul Halim, yeah.
Abdul Halim.
Prince Halim mwenyewe mnamwita.
Sababu dada yake Naveen anaitwa
Kwa sababu mmekutana Rose alikuwa tayari na mtoto na wewe mmekutana mmeanza tena familia kwa pamoja. Mna mpango wa kuongeza watoto tena ama nini? Naomba hiyo muongelee wote.
Plan ipo. Plan ipo. Na mi always namwambia mke wangu utajiri ni watoto. Kwa hiyo atakapohitaji yeye, atakaposema stop, ila nilimwambia kama unahitaji kusema stop basi tuongeze wengine wawili. Ila akisema stop yani tuwe tayari tuna wawili wengine, ukiacha ile Abdul Halim, yani hao wengine wanafuata wawe wawili.
Baada ya stop.
Kwa hiyo kama atahitaji kuongeza tena zaidi, mimi am willing, ni yeye tu.
Rose, nini unasema juu ya hilo?
Mimi ni mtu ambaye kwanza napenda sana watoto. Yaani faraja yangu kwenye maisha yangu ni watoto. Kwa hiyo kwa sasa nimekubaliana na hilo la wawili. Kwa baada, yes.
Kwa mtakuwa na watoto watano.
Mungu.
Hamuoni kama ni wengi sana?
Ni wachache sana.
Hapana. Hapana.
Mtakuwa mmewapangilia vipi? Kwa sababu swala la uzazi wa mpango hapo najua na kujua.
Ya swala la uzazi wa mpango tayari tumeshakubaliana kwamba Halimu at least afikishe miaka 3 aweze kwenda shule ndo tuweze kuleta mwingine. Yeah. Kwa hiyo ikitokea kwamba baada ya watoto hao watano nikahisi kabisa, unajua kulea watoto raha, nikahisi kabisa na bado na hamu na katoto kachanga, basi nitaongeza.
Lakini cha muhimu tu ni kupangilia kwamba mtu ajue kwamba lini nini.
Yes, kupangilia, kuwawekea utaratibu, kwa sababu watoto hawaji tu, wanavyokuja wanakuja na mahitaji yao. Kwa hiyo lazima na sisi tujipange kuwa tayari kuwatimizia yale mahitaji yao. Yes.
Wakati mkiwa pamoja kama couple, wewe unaendelea shughuli zako, inakuwa ni challenge kiasi gani kwa Rose kuendelea na kazi zake kama mwigizaji?
Rahisi, rahisi sana kwa sababu kwanza of course mimi ndo nasimamia kazi zake. Kwa hiyo ni rahisi, najua kabisa kwamba tarehe fulani siku fulani anahitajika location, muda fulani saa fulani atakuwepo location, muda fulani saa fulani atakuwepo sehemu fulani mpaka.
Na yeye pia anajua ratiba yangu kwa sababu muda wote na maana tuko wote pamoja. Kwa ratiba yangu anaijua, ratiba yake naifahamu. Ndivyo ambavyo tunaweza kufanya.
Hafidh, unapenda nini kwa Rose?
Kila kitu, lakini mostly the way ambavyo anajua ku explain herself. Mke wangu ukimpa dot haliwezi kuwa dot, litakuwa madot dot. Yani
Hiyo kwenye kikazi, kwenye kama Rose kama mke wako, unapenda nini kwa Rose kama mke wako?
shape yake.
Oh.
Eti?
Shape yake.
Sijakupenda.
Ushamaliza shughuli.
Oh.
Rose, unapenda nini kwa mmeo Hafidh?
Nampenda the way he is wise, yuko very wise, lakini vile vile
Yaani ana busara.
Yes, ana hekima sana, ana busara, ananipenda, yani ananipenda afu mpaka najua kwamba ananipenda. That is what I love. Lakini kikubwa ni namna ambavyo nilikuwa na wish sana kuolewa na mwanaume anayependa familia. Yani mume wangu ni mpenda familia. Kwa hiyo naamini hata siku mimi nikifanya mistake kama mimi, familia haiwezi kutetereka kwa sababu yeye anapenda familia. Yani ukiacha tu kwamba ananipenda Rose, lakini anaipenda familia. Kwa hiyo that is what I love.
Oh.
Yes, mengine ni ya ndani ndani.
Mengine ndani ndani. Ni Rose Ndauka, mwigizaji superstar hapa Bongo, lakini vile akiwa na mume wake Mr. Hafidh, kwa pamoja wakizungumza juu ya historia yao, walipoanza maisha yao ya kifamilia, mipango yao ya kuendeleza familia. Wanasema wanataka mpaka kufikia watoto watano, lakini wakitoa pale changamoto kwamba muhimu sana kuwapangilia hata kama watoto watano, lakini unawapata lini na umejitayarisha vipi kuwapata na kadhalika. Mimi ni DEOGRATIUS KITHAMA kutokea hapa Epilson Lounge, Masaki, Dar es Salaam, Tanzania. Asante kwa sasa. Kisha tunaungana naye Miss Farida Rubanza akizungumzia namna ambavyo kampuni hii inafanya kazi kubwa kwenye masuala ya afya ya uzazi.
Vidonge vya Trust Lily vinafanya kazi ya kuzuia mwanamke asipate mimba. Hivyo basi mwanamke anaweza kupangilia uzazi wake na kupata mimba kipindi ambacho yeye yuko tayari kushika huo ujauzito. Na vidonge hivi vina vichocheo vya aina mbili ambavyo ni progesterone na estrogen. Hivi vichocheo vya hormones vinafanya kazi hiyo ambayo tumesema ya kuzuia mimba kwa kufanya mirija ya uzazi ya mwanamke kuwa membamba, na vile vile uteute kwa ndani ya uke wa mwanamke au uterus ya mwanamke kuwa mzito. Na hii inafanya mazingira ya upatikanaji ya mimba kuwa mgumu kwa sababu yai haliwezi kupevuliwa. Vidonge hivi vinaweza kufanya mwanamke akawa na ngozi nyororo kwa sababu hizi ni athari nzuri za dawa hizi ama vidonge hivi vya majira. Zile hormones ambazo zipo kwenye ama vichocheo vya homoni ambavyo vipo kwenye vidonge vyeupe vinaleta ngozi kuwa nzuri. Ndio maana unakuta zaidi ya kuzuia ujauzito, kuna watu wengine wana matatizo ya kihomoni ya ngozi, wakipata ushauri wa daktari, naomba nisisitize, kwa ushauri wa daktari wao wanaweza wakaandikiwa watumie vidonge vya majira. Vile vile kwa watu ambao wana labda matatizo ya hedhi, labda inakuja kwa wingi sana, daktari kulingana na historia yake na rekodi ambayo anayo ya mgonjwa wake anaweza pia akamwandikia hivi vidonge ili kuweza kuratibu hilo tatizo. Sisi huwa tunashauri vidonge vya Trust Lily vitumike na mwanamke ambaye yuko kwenye mahusiano ya muda mrefu na mwenza wake mmoja, hususan kwenye ndoa au hata kama kabla ya ndoa, lakini kwenye mahusiano ya muda mrefu, kwa sababu cha msingi cha kukumbuka ni kwamba vidonge hivi vya majira vya Trust Lily havizuii maambukizi ya magonjwa ya ngono pamoja na ugonjwa wa ukimwi.
Vidonge hivi viko vya aina mbili ambavyo vina rangi tofauti. Tuna vidonge vyeupe, hivyo ndo ambavyo vina vichocheo vya hormones, kwa hivyo ndo vinafanya kazi ya kuzuia mimba. Na vidonge hivyo vyeupe vinamezwa kila siku kimoja, mpaka mwanamke anapoingia kwenye hedhi yake ndo anaanza kumeza vidonge vyekundu. Vidonge vyekundu havina vichocheo vyovyote vya hormone, ila vidonge vyekundu vina madini ya ferrous ambayo hurudisha ama huongeza damu kipindi ambacho mwanamke yuko kwenye hedhi. Tunapendekeza kwamba kabla ya kutumia vidonge vyovyote vya majira ikiwemo na Trust Lily, mtumiaji apate ushauri wa daktari wake ambaye ana historia yake. Ni muhimu mwanamke kujua siku zake za majira ni siku ngapi. Ni muhimu kuangalia kama ana matatizo mengine yoyote kabla ya kutumia. Na vile vile maelekezi ya utumiaji atapewa vizuri zaidi. Lakini kidonge kinamezwa vyeupe sio ukiwa kwenye siku zako za hedhi, ni baada ya kumaliza siku zako za hedhi. Kwa hiyo unahesabu siku moja ya kumaliza hedhi ndio unaanza kumeza kidonge kila siku. Unaposahau kumeza hivi vidonge, unaweza ukashika ujauzito. Kwa hiyo ni vidonge ambavyo vinatakiwa kutumiwa na mtu ambaye ana kumbukumbu vizuri ya kumeza dawa na sio mvivu wa kumeza vidonge. Napenda kusisitiza kwamba vidonge vya Trust Lily ambavyo ni vidonge vya majira kwa njia ya kumeza, oral contraceptive, si kwa matumizi ya watoto. Nikisema watoto ninasema mtu yeyote ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18, na vile vile ni vidonge ambavyo vinatakiwa kutumika kupitia ushauri wa daktari wako au mtu ambaye anatoka kwenye afya ya uzazi.
Umuhimu wa uzazi wa mpango ni upi? Tunakutana na Dr. Living Coleman, daktari bingwa wa masuala ya uzazi.
Kuna njia nyingi za uzazi wa mpango ambazo unaweza ukazigawanya kwenye maeneo mawili au matatu. Kuna njia ambazo tunaita ni natural methods na hizi ambazo ni za kutumia dawa ama hormones. Hizi natural methods unazungumzia matumizi ya kalenda ambapo mwanamke anakuwa ameisoma vizuri ile cycle yake, kwa maana ya ile period yake. Kwa hiyo wanajua zile siku ambazo ni za kushika ujauzito, basi wanazikwepa zile. Yes, lakini kingine pia tunasema abstinence, yani kuacha kufanya mapenzi.
Ngumu lakini
Ni ngumu ndio, lakini nayo ni njia mojawapo. Lakini nyingine pia ni tunaita coitus interruptus, kwamba wanafanya lakini anapofikia pale mwanaume anataka kumaliza anatoa kwa nje. Ya, ukizungumzia sasa hizi njia za kisasa ambazo tunasema hormones, hizi nazo zimegawanyika makundi mawili. Kuna njia za muda mfupi na njia ambazo ni za muda mrefu. Hizi za muda mfupi ni kwamba unakuwa unatumia kila siku au kila baada labda ya miezi mitatu. Na njia hizi zote zinakuwa zimegawanyika pia. Kuna njia ambazo zina hormones na nyingine ambazo hazina hormones. Ya, kwenye hizi njia ambazo zenye hormones commonly tunaita vidonge vya uzazi wa mpango, ambavyo ndio unaweza kusema ndio daraja la kwanza la uzazi wa mpango. Na hizi njia nyingine za muda mrefu kuna njia kama kitanzi, ambapo hii kitanzi haina hormone, japokuwa kuna vitanzi vingine vina hormone. Yes, na vinaweza vikafanya kazi miaka 3, mingine miaka 5, zamani ukiweka umeweka. Kwa hiyo hivi kidogo vinakuwa tunasema haviingiliani na lifestyle ya mtu, kwamba ukishaweka wewe hukumbuki tena kama umeweka hivyo, unaendelea maisha yako mpaka ule muda ambao utafika. Japokuwa unapoweka pia sio lazima kwamba tumeweka cha miaka 3 basi ndo mpaka miaka 3 ifike. Unaweza ukaweka labda baada ya miezi 6, mwaka mmoja, mambo yako yameshakamilika, unataka kuongeza familia, unatoa ukaendelea. Yeah. Kwa mbadala wa hicho ndio hichi kinaitwa kijiti, ambacho hichi nacho kina hormone, nacho kinafanya kazi kwa muda mrefu, nayo ndani ya miaka 3, tofauti na kile kitanzi ambacho Hakina homoni, hichi chenye I mean hichi kijiti au kipandikizi chenyewe kinatoa homoni.
Na hilo ilikuwa ndio toleo la kwanza la mfululizo wa vipindi vyetu vya Sema Nao hapa NIRVANA, ambavyo vitakuwa vikizungumza na wewe kuhusiana na masuala ya mahusiano, masuala ya uzazi na kupangilia uzazi. Tuende kwenye mapumziko, tukirudi vita kali vya fashion.